Nimeweza kusogezea mkasa ambao utaweza kupata funzo hususan kwa wale ambao wanaishi katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu kuna watu ambao wanaishi katika ulimwengu wa kimwili na pia kuna watu ambao wanaishi katika ulimwengu wa kiroho. Huu ni mkasa ambao unamuhusu mdada ambaye anaitwa Beatrice, jinsi ambavyo alijiunga Freemason ili mziki wake wa Injili uweze kupendwa duniani. Kwa hiyo ni mkasa ambao unadili na mambo ya kiroho sana. Kwa hiyo Beatrice ameweza kunisimulia na mimi nimeamua kukusimulia wewe ili uweze kujifunza juu ya mfumo wa maisha baadhi ya watu ambao wanaimba nyimbo za Injili, ya kwamba kuna wengine wanajiunga na chama cha Freemason ili waweze kupendwa duniani kutokana na nyimbo zao za Injili. Na ukifuatia nyimbo nyingi za Injili ni nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu. Kwa hiyo kupitia huu mkasa kuna kitu ambacho utaweza kujifunza. Beatrice anasimulia kwamba amezaliwa katika familia ambayo ni ya maisha ya kawaida na hakubahatika kusoma sana kwa sababu hakupata maksi nzuri baada ya kumaliza form 4, hali ambayo ilimpelekea kwenda mjini kutafuta maisha. Lakini akiwa mjini ni kwamba alikuja kugundua kwamba ana kipaji cha kuimba, na kwa bahati mbaya au bahati njema ni kwamba alikuwa na rafiki yake ambaye yeye alikuwa ni mlokole. Kwa hiyo yule rafiki yake mlokole alimshawishi sana Beatrice ili aweze kuokoka, na kweli Beatrice alishawishika na akaokoka, na kutokana na jinsi ambavyo alikuwa na kipaji cha kuimba ilibidi aanze kuimba katika hilo kanisa ambalo lilikuwa ni la kirokole. Kwa hiyo akawa naimba katika hilo kanisa, na alipokuwa naimba ili watu walikuwa wanampenda sana. Lile kanisa likamchangia pesa. Baada ya kumchangia pesa ili aweze kuachia nyimbo, lakini nyimbo hazikufanya vizuri sokoni, kwa maana watu yani hawakupokea wito wa zile nyimbo zake. Kwa hiyo anadai yeye Beatrice kwamba wakati akiwa katika hizo project anazitangaza hakupata matokeo mazuri, lakini katika hizo project za kutangaza ni kwamba alitokea mzungu ambaye alimshawishi aweze kufanya naye kazi ili aweze kupiga hatua fulani ya mziki wake, kwa sababu yule mzungu alijitambulisha kwamba amefurahia kuona jinsi ambavyo ana sauti nzuri na pia jinsi ambavyo anamtukuza Mungu. Na kwa Beatrice, baada ya kuona hiyo fursa hakuamua kuipotezea, aliweza kuing'ang'ania. Na huyo mdada, huyo mzungu alikuwa anaitwa Angela. Kwa hiyo Angela baada ya kujitambulisha kwamba amekuja kwa ajili ya kumsaidia Beatrice, Beatrice alikubali na alimshirikisha rafiki yake. Rafiki yake alimshawishi kwamba hautaki kuacha hiyo nafasi. Kwa hiyo Beatrice alikubali kusaidiwa na Angela. Angela kweli alionyesha nia ya kuweza kumsaidia na akawa anatoa pesa, na mwisho wa siku, siku moja Angela akamshawishi kwamba unahitajika kuweza kujiunga katika chama chetu ambacho ni rahisi wewe kuimba nyimbo ambazo zitakuja kujulikana duniani pamoja na nchini kwako hususan Tanzania. Beatrice ilibidi aweze kukubali na kwa sababu hakuambiwa ni chama gani, akadai kwamba alikubaliana kwa sababu ya jinsi ambavyo Angela alikuwa anaonyesha ukarimu na pia alikuwa anakuja kanisani. Kwa hiyo akaona kabisa ni mtu sahihi. Kwa hiyo akaingia akaambiwa kwamba anatakiwa kuweza kujiunga katika hicho chama, akakubali na akapelekwa katika hicho chama, lakini anadai kwamba siku ambayo anapelekwa ilikuwa ni nyumba ya kifahari, lakini kwa nje ilikuwa inasomeka neno Sonic. Kwa hiyo hakuelewa ni nini. Kwa hiyo alivyoingia kwenye hiyo nyumba ya kifahari alivalishwa mavazi fulani ambayo hakuyaelewa kwa sababu ni mavazi ambayo ni meusi na mekundu. Kwa hiyo baada ya kuvalishwa yale mavazi ilibidi yeye Beatrice aweze kusaini karatasi fulani ambayo alipewa. Baada ya kusaini, wakamwambia kwamba kuna masharti ambayo unatakiwa upewe ili uweze kuwa mwanachama wetu rasmi. Na Angela kwa wakati huo alimwambia ukweli kwamba umejiunga katika chama chetu cha Freemason na unatakiwa kuweza kufata masharti ambayo utapewa. Sharti la kwanza ni kwamba hautakiwi.
Kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, bali utakuwa unaimba nyimbo za kuhamasisha vijana kufanya kazi au kuhamasisha vijana kwamba Mungu ametenda miujiza pasipo kumtaja Yesu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sharti ambayo aliweza kupewa, na sharti lingine ambalo aliweza kupewa, alipewa sharti ambalo anatakiwa kumtoa ndugu yake kafara, hususan kwa yule ambaye ni ndugu yake wa damu, haijalishi ndugu wake, haijalishi nani mkubwa wake, lazima aweze kutoa kafara. Baada ya kusoma lile sharti, alidai kwamba ngoja aende kufikiria ili aweze kuangalia kama inawezekana, na kweli waliweza kumwachia, lakini Beatrice baada ya kuachiwa ilibidi aende kwa yule mchungaji, na inaonyesha yeye Beatrice anavyosimulia, inaonyesha ile kanisa alikuwa na ule msingi wa kiimani. Kwa hiyo baada ya kumsimulia mchungaji, mchungaji alisema kwamba kwani unashindwa nini? Baada ya kumwambia hivyo mchungaji, Beatrice aliona kabisa kanisa ambalo alikuwa anasalia ilikuwa ni kanisa ambalo alimwamini Mungu wa kweli. Ilibidi aweze kumtafuta mchungaji ambaye ana nguvu za Mungu kweli na kuweza kumsimulia, na huyo mchungaji aliweza kumsaidia. Baada ya kumpata mchungaji ambaye ni sahihi, alimwambia kwamba unahitaji kuachana na hizo na unahitaji kuachana na kuimba, hakikisha kwanza unamtafuta Mungu ili aweze kukuondoa katika maagano ya yale ambayo umesaini katika mkataba wa giza. Na kweli Beatrice anasimulia kwamba aliweza kuacha kuimba akaanza kuingia katika maombi ya kutenganishwa katika maagano ambayo alikuwa amesaini, na mpaka sasa hivi anasimulia ni kwamba kwa sasa bado anaendelea kwenye maombi ili aweze kutenganishwa na yale maagano ambayo alikuwa amepelekwa na Angela. Natumaini kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kupitia huu mkasa, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda kusikiza nyimbo za Injili lakini hawajui wale ambao wanawasikiliza kwamba wamejiunga katika chama cha Freemason au wengine wameenda kwa washirikina ili waweze kupendwa. Kama una mkasa wowote, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736 ili wengine waweze kujifunza. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.